Habari wetu Timothy Otieno ambaye yuko katika kaunti ya Homa Bay. Tim, kama unanipata, shughuli ya kuhesabu kura nadhani kuwa huko ni mojawapo ya maeneo ambapo uchaguzi haujafanyika, ilhali Wafula Chebukati amesema kuwa sasa kura hiyo itaweza kuandaliwa siku ya Jumamosi. Wenyeji wanasemaje katika kaunti hiyo?
Mashirima, wenyeji wamesisitiza kwamba hawataenda kupiga kura ifikapo Jumamosi, wakihakikisha kwamba hata leo kura haingeweza kufanyika katika kaunti hii ambayo ina maeneo bunge 8. Lakini Mashirima, pia hapo awali kulikuwa na mvutano baina ya wenyeji na maafisa wa polisi ambapo watu 7 hivi wameweza kupata majeraha, wawili wao wakiwa wamepata majeraha ya bunduki. Na katika eneo la Mbita Suba South Constituency tunaweza hakikisha kwamba kijana mmoja wa umri wa miaka 14 ameweza kupoteza maisha yake baada ya kupigwa risasi na maafisa wa polisi. Kijana ambaye anaitwa Titus Ngudi wa darasa la 8 ameweza kupelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti hapo eneo la Mbita, eneo bunge la Suba South. Hata hivyo, wenyeji wamesisitiza kwamba iwapo tume huru ya uchaguzi na mipaka imeweza kusema kwamba eneo bunge hili ambao tupo Homa Bay Town constituency na kaunti nzima ya Homa Bay wataweza kurudia kura siku ya 28 Jumamosi, wamesema kwamba hawataenda kupiga kura na bado watasisitiza kwamba wataenda nje kuhakikisha kwamba hakuna yule ambaye ataweza kupiga kura kufuata maagizo ya kinara na kiongozi wa upinzani NASA Raila Odinga hapo jana alipohimiza wafuasi wake wasiweze kupiga kura na kuhakikisha kwamba uchaguzi maeneo haya manne ya kaunti ya Homa Bay, Siaya, Kisumu na Migori isiweze kufanyika. Mashirima.
Na Timu, umesema kuwa kuna mtoto wa umri wa miaka 14 ambaye amepoteza maisha yake. Alipoteza maisha yake katika mazingira gani?
Mashirima, inasemekana kwamba aliweza kupigwa risasi akiwa nyumbani, kwamba waandamanaji walikuwa wanaandamana hapo eneo la Sindo, katika eneo la Mbita, Suba South constituency, na inasemekana kwamba risasi iliweza kumiminizwa hewani na labda ambayo inaitwa stray bullet iliweza kumpata karibu na nyumbani. Alikimbizwa hospitalini, lakini kulingana na wale ambao tumezungumza na wao, wanahabari wenzetu wa Standard Group wameweza kutueleza kwamba kijana huyo aliyeaga dunia na mwili wake umehifadhiwa katika hospitali huko Mbita, na risasi hiyo bado inasemekana kwamba ilipigwa na afisa wa usalama ambao walikuwa wanaambatana na wenyeji wa eneo hilo ambao walikuwa wanapinga juhudi zozote za tume huru ya uchaguzi kuhakikisha kwamba kura iweze kufanyika katika kaunti hii. Na hatujaweza kuzungumza na wazazi wa kijana huyo, lakini wenye bunge, tuseme members of parliament, kutoka Rangwe, Mheshimiwa Lilian Gogo, tuliweza kuzungumza naye akakashifu tendo hilo la wenye usalama kuhakikisha kwamba wale ambao wanaenda nje kwenye mabarabara waweze kupewa usalama na wasiwe na maaskari wasitumie fujo kujaribu kuleta hali ya utulivu katika kaunti hii ya Homa Bay. Mashirima.
Na asante sana Timothy Otieno kutoka kaunti ya Homa Bay, na tunatoa pole kwa familia hiyo ambayo imempoteza.